Shalom, niko leo kwa ajili ya kukuletea tena somo la juu ya ndoto, na haswa leo nataka nielezee juu ya ndoto mbili tatu. Ndoto ya kwanza ambayo ninayotaka nielezee ni mtu anapoota akiwa shuleni. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiota wakiwa shuleni, uko shuleni unafanya mtihani. Huwa maana yake ni ndoto hiyo inamaanisha nini, na haswa mtu unapoota uko unafanya mtihani. Hii ndoto inakuwa na maana tatu. Ya kwanza ni pale ambapo unaota umefanya mtihani na umefaulu. Ya pili ni pale unapoota unafanya mtihani na matokeo hujui chochote ndani ya huo mtihani. Unafanya mtihani lakini hujui chochote au maswali ni magumu. Au ya nyingine ni pale ambapo unaota mtihani hujui chochote, watu wengine wanafanya mtihani na unafika wakati watu wanakusanya kabla wewe hujamaliza. Hizi ndoto zote tatu zinakuwa na maana tofauti tofauti. Ya kwanza, unapoota mtihani, unafanya mtihani na ukafeli, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna changamoto mbele ambayo unakwenda kukutana nayo, na hiyo changamoto hautaweza kuishinda. Itakuwa ni ngumu kiasi kwamba itakusababisha wewe kukata tamaa, itakusababisha wewe kutokwenda mbele. Lakini ya pili ni pale ambapo unaota ndoto unafanya mtihani na wale unaofanya nao mtihani kwao wanaweza, lakini wewe unaonekana ni mgumu, unashindwa. Ile inakuwa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna changamoto ambayo utakuja kukutana nayo, lakini wenzako changamoto hiyo hiyo watakutana nayo na watapita, ila wewe katika hiyo changamoto utaona ugumu kiasi kwamba utafika sehemu pa kukata tamaa. Ya tatu ni pale ambapo unaota ndoto wenzako wanakusanya alafu wewe hujamaliza. Hiyo pia inamaanisha kwamba kuna changamoto ambazo wenzako watazitoka kabla wewe hujatoka. Na hasa unapokuwa unaota ndoto ya ukiwa shuleni, unatakiwa kuomba. Ndoto nyingine ambayo inafanana na hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakinitafuta kunielezea ni ndoto ambayo wakati mwingine mtu anaweza akaota ni daraja, navuka daraja lakini anashindwa kuvuka, au anavuka daraja anafika katikati daraja linatikisika huku na kule. Hiyo na yenyewe inakuwa inamaanisha kwamba kuna level ambayo unatakiwa kuipiga, lakini bado hapo katikati imani yako haijakaa stable, au kile ambacho unataka kukiendea bado katika ulimwengu wako hujaamini vya kutosha kiasi cha kuchukua maamuzi ya kutoka hapo. Na pia kuna wakati ambapo unakuta wengine unaota ni daraja, wengine wanapita wakiwa wanasimama hawana wasiwasi, wewe unapita kwa kutetemeka, unapita kwa kuhofia. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna level ambayo inakuja juu ya maisha yako, lakini kupita kwako au kuifikia kutakuwa ni kwa mashaka, kuifikia kutakuwa ni kwa uoga woga. Kumaanisha nini unapoota ndoto za namna hiyo? Kitu cha kwanza unatakiwa kujua maana halisi ya ndoto. Ukiota ndoto ya aina yoyote, kabla hujaanza kuiombea ndoto, kabla hujaanza kuishughulikia ndoto, jua maana halisi ya ndoto. Kama kuna ndoto ambayo umeiota na haujaelewa maana, unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo ziko hapo kwenye YouTube yako, lakini unaweza ukawasiliana nasi pia kwa hizo hizo namba, kwa support yoyote ambayo unataka kuiachilia, unaweza ukafanya kwa kupitia hiyo namba. Mungu akubariki, Mungu akupe mema. Usiache kufuatilia tafasiri ya ndoto inayokuja. Nitakuja kupata kuelezea ndoto tofauti tofauti ambazo watu wengi wanakuwa wanaziota na wanakosa majibu ya ndoto hizo. Mungu akubariki na Mungu akupe mazuri. Amen.